Hello beautiful friends, karibuni sana. Dada yenu hapa Anna Claire Shija, nawaletea tena video nyingine. Na video ya leo nataka kuongelea mambo ambayo tunaweza tukayafanya katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, ambayo yatatusaidia pia kuweka direction nzuri ya mwaka unaofuata katika mafanikio yetu, katika maendeleo yetu. Kwa hivyo mwisho wa mwaka huwa uko packed na mambo mengi sana. Kuna sherehe kama hivyo Christmas, kipindi cha holidays, kuna shamra shamra nyingi, a lot of spending, lakini pia kuna masuala ya Januari hapo, matumizi huwa yanakuwa makubwa, wale wanaolipa ada, kuna masuala ya kulipa kodi, kuna masuala ya kuingia katika mwaka mpya, kunakuwa kuna vitu vingi. So nimetaka tuongelee mambo ambayo tunaweza tukayafanya katika kipindi hiki ambacho tuna prepare kwenda kumalizia mwaka, lakini yakatusaidia pia na hata katika mwaka unaofuata kuweza kujipanga vizuri zaidi na kuweza kujiwekea mikakati mizuri zaidi kwa ajili ya maendeleo yetu. Hasa nini unatakiwa kukifanya katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka? Kwanza, mara nyingi kama ninavyosema, huwa tuna focus sana katika masuala ya matumizi, masuala ya sherehe na masuala ya celebration, kwa sababu ni mwisho wa mwaka, tunamshukuru Mungu na hivi tunaona kwamba tuna deserve ku overspend wakati mwingine. Lakini kitu muhimu ambacho ninaona ni vizuri kukifanya wakati wa mwisho wa mwaka ni kupata muda wa kutafakari. Hakuna mtu ambaye anapata mafanikio bila kupata wakati wa kureflect ya kule alikotoka, pale alipoweza kufika na pale ambapo anapanga au anatarajia kuweza kufika katika kipindi kinachofuata. Kwa hiyo pamoja na mambo mengi yaliyoko mwisho wa mwaka, jitahidi kupata muda wa utulivu wa kutafakari, uweze kuona toka Januari mwaka 2022 ni nini ambacho umeweza kukifanya, nini ambacho umeweza kukifanikisha, nini ambacho ulipanga na kikaweza kupangika, nini ambacho uliweza kuattempt kukifanya katika yale uliyoyapanga, lakini nini ambacho ulishindwa kabisa kukiattempt. Kwa hiyo recognize vile ambavyo ulipanga lakini haukuweza kuvitekeleza, viorodheshe, vitafakari, jaribu kuingia kwa undani kuangalia kwamba ni kwa sababu gani ulipanga na havikuweza kutekelezeka, lakini pia angalia sasa sababu zilizopelekea wewe kushindwa kutekeleza vile ulivyoweza kupanga, ukashindwa kuvifanyia kazi au vikashindwa kumaterialize kwa namna ambavyo wewe ulikusudia. Lakini pia nenda sasa kaangalie achievements ambazo umeweza kuzifanikisha. Kureflect katika kuangalia mambo ambayo tumeweza kuyafanikisha ni jambo la muhimu sana ambalo huwa linakuwa ni motivation kubwa katika kusonga mbele na kupata nguvu katika mwaka mpya na kupanga malengo mapya zaidi. Kwa hiyo count your blessings. Hesabu baraka zako, angalia nini umeweza kufanikisha, nini umeweza kupanga na ukaweza kukitekeleza kwa namna ambavyo ulikuwa umekusudia. Halafu take time ku internalize hicho kitu kwamba nilipanga kufanya hichi kitu na kweli nikaweza kukifanyia kazi na kweli kimeweza kuniletea matunda. Kwa hiyo internalize hilo jambo, furahia, shukuru Mungu, jipe muda wa kujiappreciate wewe mwenyewe kusema kwamba niliweza kupanga kitu hiki na nikaweza kukifanikisha. Kwa hiyo count your blessings, kuanzia vitu vikubwa vile ambavyo tunavichukulia ni vikubwa mpaka vile vitu ambavyo tunavichukulia kwamba sio vitu vikubwa kiasi hicho. Lakini mtu mwingine anaweza akakaa hapa akasema, bwana, mi mwaka mzima au kuanzia 2022 Januari mpaka sasa hivi Disemba, yaani kila nililolipanga naona halijaweza kupangika, hamna ambalo nimeweza kulifanikisha, mambo yamezidi tu kuwa magumu, au labda nimeface challenges kubwa sana, au labda nimejiona kwamba yani sijafanikiwa kwa kile kiwango ambacho nimetamani kufanikiwa. Niko hapa kukuambia kama unaisikia hii video, maana ni kwamba wewe ni mzima. Kitendo tu peke yake cha kuwa mzima kinapaswa kuwa sababu ya kutosha na ya uhakika ya wewe kukaa chini na kusema asante Mungu kwa sababu umenipa baraka ya kuwa mzima, umenipa uwezo wa kuwa hai, umenipa baraka ya kuwa na afya njema. Kwa hiyo sasa, chukua huo ndo mtaji wako kwa sasa, halafu jipange sasa kwa mwaka unaofuata 2023. Angalia ulikwama wapi? Nini kilichokukwamisha? Sababu ilikuwa ni nini? Je, ni wewe mwenyewe kujipanga vizuri au je ni effort zako zilikuwa ni kidogo ukilinganisha na kiwango cha malengo ulichokuwa umejiwekea, au ni nini hasa ambacho kimekukwamisha? Nenda kwa undani, chunguza pale, angalia vizuri kwamba na kwa ukweli wa nafsi yako kwamba ni nini ambacho kimekukwamisha. Pata muda hasa wa kutafakari. Ikiwezekana andika hata sababu ambazo wewe unaona umeziangalia na ukagundua kwamba hizi zitakuwa ndo chanzo cha kukwama kwangu kutokufanikisha yale niliyokuwa nimejipangia. Ukishaenda ukawa mkweli wa nafsi yako, maanake itakupa fursa ya kuweza kung'amua sasa namna ambavyo unaweza ukatoka hapo, halafu ukasogea tena katika kujipanga vizuri zaidi, ukiwa uko na knowledge nzuri zaidi, ukiwa una tools zako zote za kutosha za kukuwezesha kutoka sasa, kujing'amua kutoka hapo ulipokuwa stuck au ulipokwama kwenda kwenye mahali ambapo patakusogeza zaidi, patakufanya sasa uweze kupata matokeo tofauti na kupanga malengo pekee yake yasiyokuwa na matokeo. Kwa hiyo tupate muda wa kutafakari kwa ujumla, tupate muda wa kujianalyze kwa ujumla, lakini tuweze kupata muda wa kujipanga sasa kwa ajili ya mwaka unaofuata. Mwaka 2023 au tuseme towards the end of the year, watu huwa tunakuwa very ambitious. Yaani tunataka tupange malengo makubwa makubwa, na wakati mwingine tunajiwekea malengo ambayo hata hatuangalii kwa undani kwamba hivi tunakwenda kuyaachieve vipi hayo malengo. Tunakwenda kutumia mbinu gani za kutuwezesha kuyafanikisha hayo malengo tunayoyapanga. Tunakuwa very ambitious, tunajiwekea malengo makubwa alafu mengi kweli kweli, lakini bila ya kuwa na mipango mikakati. Sasa tunavyoelekea hii mwaka mpya, mimi ningependa na ningeshauri tuweke malengo, ikiwezekana yasiwe mengi sana wala yasiwe makubwa kupita kiasi. Tuwe tu realistic na yale malengo yetu, halafu tuone ni kwa namna gani haya malengo sasa tunayawekea mikakati. Yaani mikakati ndio iwepo ya thabiti na ya msingi kabisa ya kutuwezesha sisi kuona kwamba kweli tutaweza kwenda kuyafanikisha katika huu mwaka unaofuata. Maana yangu ni nini? Ni kwamba badala ya kujikuta una malengo mengi sana ambayo kweli yanaonekana ni makubwa, lakini mwisho wa siku ukajikuta hakuna kitu chochote ambacho umeweza kukifanikisha kwa sababu hukujipanga hasa kwenda kuyatekeleza. Yaani uliyaweka tu kama malengo kwa ajili ya kuifurahisha nafsi yako na wewe ujione kwamba umeweza kufanikisha kuweka malengo fulani. Kwa ni muhimu sana tukawa realistic na malengo yetu. Ni aheri ukapanga malengo machache ambayo yatakuwa achievable kuliko ukajiwekea malengo mengi ambayo unajua kabisa huna mwelekeo wowote wa kwenda kuyaachieve. Yaani katika malengo matano ukashindwa kuachieve hata nusu lengo, inakuwa haina maana. So kitu cha muhimu zaidi ni kuhakikisha tunaweka malengo, ikiwezekana yasiwe makubwa kupita kiasi au kupita uwezo wetu, ili ile sense of achievement mwishoni iwepo, hata kama ni kwa kiasi kile ambacho tutakuwa kweli tumenuia na kukusudia na kuhakikisha kwamba tunakipambania ili kiweze kuleta tija na kuleta mafanikio. Lakini katika kupanga malengo nimesema ni lazima kuwa na mipango madhubuti ya kuweza kutekeleza hayo malengo.
Usiseme tu Mungu mwenyewe atajua, kwa sababu hata imani inaambatana na vitendo. Yaani huwezi ukasema tu kwamba mimi napanga hivi, Mungu mwenyewe atajua yeye mwenyewe huko mbele kwa mbele kwamba itakuwaje. Hapana. Unapopanga kitu lazima wewe ujue, alafu ndio umshirikishe na Mwenyezi Mungu ili aweke mkono wake wa baraka hapo na mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo sasa, panga malengo yako, yaombee malengo yako, amini katika malengo yako. Kuna yule mtu yani anapanga malengo lakini yani yeye mwenyewe anajicheka, ana wasiwasi kweli kweli. Anasema mimi nasema nitafanya hiki na hiki hivi kweli? Yeye mwenyewe tayari anajitreat kama it's a joke. Anaona kama ni utani fulani hivi. Kwa unavyoweka malengo yako, hebu kuwa serious. Kuwa serious na uwe kweli umekusudia kwamba kweli unataka ufanikiwe. Kwa sababu katika maisha kila siku, kila kitu ni kuanza kwanza kwa kuamini kwamba wewe unaamini hicho kitu unastahili kukipata, kwamba unaamini kwenye hicho kitu ulichopanga au hilo lengo, unaamini kwamba una uwezo wa kulifanikisha hilo lengo. Kitu unachopanga kukifanya kitapata mafanikio, hapo kitapata msukumo wa wewe kuona kwamba inawezekana. Ikiwa utaanza na mtazamo ambao ni hasi, unaoonyesha kabisa kwamba wewe mwenyewe huna imani kwamba hicho kitu kitawezekana, maana yake ni kwamba lazima utaanza kujijengea blocks wewe mwenyewe, utaanza kujitengenezea vizuizi wewe mwenyewe ambavyo vitakufanya ushindwe kupiga hatua katika kufikia malengo yako. Kwa hiyo sasa, kwenye kupanga malengo pia, hebu tusiwe na yale malengo ambayo ni kama kuigana tu. Yaani unaona kwa sababu rafiki yangu ana lengo la kujenga nyumba mwaka ujao, basi na mimi lengo langu liwe ni hilo. Unajiweka hapo. Basi kwa sababu mwenzangu amenunua gari fulani na mimi nataka nitambe hapa mjini nionekane na gari fulani, basi na mimi lengo langu naliweka kwa staili hii. Lazima ninunue gari ya aina inayofanana na rafiki yangu. Malengo yanatakiwa yawe individual kwa sababu vision ya mtu na safari ya mtu haiwezi kufanana. Na ndio maana hata mabinti wengi huwa nawaambia, jamani, hakuna mtu ambaye anaweza akajikuta kwamba yani watu wote wakaolewa kwa siku moja. Ni kweli mabinti wengi wanapenda kuolewa na kutengeneza familia, au tuseme vijana wengi wanapenda wamalize chuo waweze kupata kazi, lakini wote tunamaliza chuo siku moja. Tulisoma wote kuanzia labda mwaka wa kwanza mpaka tukamaliza. Lakini inapokuja kwenye kupata kazi, kila mtu atapata kazi kwa ratiba yake, kwa juhudi zake, na wakati mwingine kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyompangia. Kwa hiyo usitake kukompea hatua zako na hatua za mtu mwingine. Unaweza ukajikuta umepoteza kabisa mwelekeo wa maisha kwa kutaka kushindana na mtu ambaye yeye ratiba zake na zako haziendani. Kwa hiyo kwenye kupanga malengo, usipange malengo kishabiki kwa kuangalia kwamba mtu mwingine anaishije na mimi nataka nishindane naye, nataka ni yaani anachofanikisha yeye lazima na mimi yani sikubali anishinde na vitu kama hivyo. Wewe jikite kwenye kuangalia vision yako, jikite kwenye kuangalia mipango yako, jikite kwenye kuangalia wewe unataka ufanikishe nini, angalia maisha yako, angalia maisha yako wewe na familia yako, wapi ulipo, wapi unataka kwenda, wapi unataka kufika kwa wakati gani. Halafu usiwe na papara sana na maisha. Unajua kujipanga kwa utulivu huleta matokeo zaidi kuliko kuyaendea maisha kwa papara na pupa. Papara na pupa mara nyingi huleta tu makwazo na kujilaumu, kwa sababu at the end of the day utajikuta unatumia nguvu nyingi, lakini katika vitu ambavyo huoni kama vinakuletea tija, na matokeo yake ni kukufanya usijisikie vizuri kuhusu hata hayo unayoyapambania. Kwa hiyo panga malengo yako kwa mitizamo yako, hakikisha una utilize huu muda ambao tunautumia kwa masherehe katika kujipanga. Muombe Mwenyezi Mungu, kabidhi maono yako na mipango yako, halafu jipange kuingia kazini mwaka unavyokwisha na mwaka unavyokwenda kuanza, naamini tutapata mafanikio makubwa sana.
Mungu akubariki.